Jamani,
Usaizi utembee na bodyguard, watakuja wakudunde, wakorofi vibaya mno.
nitawashtaki. Sasa hapo wanaripoti account yangu mimi nimeisecure, umenielewa? Yaani haiwezi kufungwa, haiwezi kufungwa, wanajisumbua tu bure. Account yangu mimi haiwezi kufungwa kwanza, yaani haiwezi. Mnajisumbua bure kuripoti account. Account yangu haiwezi kufungwa. Ni si niwaambieje?
Nacheka kama mazuri. Saizi kokote unakoenda my friend, nenda na bodyguard.
Yaani kuna security unaiweka kwenye account ambayo unalipia, unanunua kwenye dark webs. Ukishalipia account inakuwa secured, hata mtu hata hawezi kuhack. Account yangu nilisha isecure muda sana.
Hey, vipi?
Hello.
How are you?
I'm fine, Gracie. How are you?
I hope si Mkenya.
Wewe ni Mkenya?
Mimi?
Gracie. Huyu ni
Ah, mimi si Mkenya, no.
Wewe ni Mtanzania?
I'm from Burundi.
Oh, Burundi.
No, Burundi.
Wow. I don't know what.
Yeah. Nakwambia Wakenya wamekasirika na wewe.
Sana jamani, kwa nini
Nimemwambia atampiga kila pahali atakapoenda saizi inabidi aende na bodyguard.
Lakini mimi sijaongea uongo jamani, ni wanaume wao ndo wanasema.
Obina alivyo mchokozi anakuuliza hapo hapo, ehe.
Nimweke nani sasa hapa? Oh.
Aisha sasa.
Hi.
Wanaume wa Kenya ndio walikuambia hatujui kuoga, we ajuza. Eh? Umesema ati hatujui kuoga? Wewe ajuza, wewe ndio unajua kuoga.
Osheni kuma, osheni kuma, osheni kuma, osheni kuma.
Na mbona unaenda kusema hivyo kwa live show ati hatujui kuoga?
Nimemtoa kwa sababu kwanza anatukana. Unatukana nini? Kwani nimemtukana mtu?
Baadaye nitakuagiza.
Atoe fact.
Wanakuaga hivyo.
Ni zamani kasema hivyo kwa kamera.
Yes. Ila ngoja niwaambieni kitu. Ukitaka kunitukana uko na mwili mzuri. Nimechoka.
Hawajakutia.
Wanaume wao wanakuja kuni DM kwa kasi. Wanataka waone kuma inayoshwa vizuri na kuwaje.
Una nini? Mama.
Lakini mimi I'm not interested. I'm not interested.
Huoni wako na Vera Sidika.
Sasa wanataka mtu mdogo mdogo.
Tulisema Vera Sidika ni mamako, ni umri wa mamako.
Sijui ana miaka mingapi, I don't know.
Uko sura ngumu sana. Hebu muangalie ajuza huyu. Guoko gogu.
Nilikwambia. Alikuwa anakuchokonoa. Nilikwambia.
Ngoja kwanza nisimame. Kuna watu hapa wana send rose. Let me swipe.
Eh. Naam. Mwambie akutumie Simba. Tayari. Tayari.
Umezima kamera?
Kuletea ripoti.
Amna. Mimi akaunti yangu nimeisecure. Yaani wanajisumbua bure. Yaani mnajisumbua. Ah, se. Mimi niwaonee hivyo wasichana wa Kenya jamani. Wewe na sura nzuri, na mwili mzuri, na rangi nzuri. Jamani, mkiniona live, mimi sitaki kamera hazinitendei haki wallahi. Kamera hazinitendei haki. Nitahosti hii Alhamis.
Nikienda kuhost mje nione live. Nione live. Sitaki mambo ya kamera. No, nione live. Kamera hainitendei haki. Kamera hainitendei haki. Hello?
Hai, mambo.
Poa, vipi?
Uko huku kutambulisha Watanzania kama ni warembo.
Eh, jamani.
Anyway, na ni warembo sana.
Mimi unajua mimi sina shida na Wakenya kwa kweli. Mimi nimeambiwa.
Hawataki kusikia,
Umeona? Eh?
hawataki kukubali.
Mimi nimesema tu kwa mimi sitaki kupigana na mtu. Sitaki, sina ugomvi na mtu. Mimi nimesema tu ambacho nimekisikia. Umeelewa?
Watakupiga wakorofi hao.
Lakini watu wananitukana, wanatukana mama yangu, wanatukana baba yangu, jamani kweli.
Wakorofi watakuja wakudunde. Utakuwa unatembea na mabodyguard.
Yaani sasa hivi inabidi nitafute bodyguard kwa kweli, kwa sababu
Na utafute tu wakorofi watakuja wakudunde. Wallahi inakuwa pia.
hali niliyofikia ni mbaya wallahi. Hey.
Watakuja wakudunde. Kila kitu
Nimeamka kwanza nakuta comment kama zote jamani.
nimesoma comment section. Na hizi unakoenda popote mkongwe mimi. Sasa mi nimewafanyaje? Mi na
Hapa ndo nimeamka, sina cha makeup wala brush. Nitawafundisha namna ya kuoga, hata kama naogeshwa nitawafundisha namna ya kuoga. Mimi nilichosema ni ukweli kwamba jamani, wanaume wa Kenya wanasema kwamba wanawake wa Kenya wananuka, na ni ukweli, mnanuka. Baada ya kusikia hiyo scandal, mimi I had to tell what I heard. I had to tell what I heard. Na sio kwamba simaanishi kwamba nachukia kitu gani, sababu kama mtu amekwambia hujui kuoga, unatakiwa uoge. Oga, oga, usikimbie bafu. Mwanamke unakimbia bafu. Kuna siku nilikuwa na host, Nilikuwa na host. Kuna msichana wa Kenya akaja kwenye meza yangu. Sitaki kumtaja jina, sitaki, namjua, sitaki kumtaja jina. Alipofika pale, meza yote ilibadilika harufu, yani ghafla harufu pakawa paeleweki, yani ngoja kwanza, yani mazingira yani harufu ilibadilika ghafla, Pakawa pananuka sio kitu gani, mpaka nikajiuliza what is going on? What is going on? Aliyepita hapa ni mfu au amepaka marashi ya maiti? Maana nilikuwa sielewi, nilikuwa sielewi.
Nataka nimlipe tu hapo hapo kwa sababu muda ambao nitakuwa
Msikasirike jamani, msikasirike. Just do your thing as a girl. Oga, oga, usitoke hivi hivi, usitoke hivi hivi, eh? Mnavyochukia nashindwa, yani nashindwa kuelewa. Mimi sina filter yoyote jamani, ndo kwanza nimetoka kuamka.
Nakupigia.
Wanakwambieje
Mkongwe.
jamani?
Usaizi utembee na bodyguard watakuja wakudunde, wakorofi vibaya mno.
Nitawashtaki. Sasa hapo wanaripoti account. Account yangu mimi nimeisecure, umenielewa? Yaani haiwezi kufungwa. Haiwezi kufungwa, wanajisumbua tu bure. Account yangu mimi haiwezi kufungwa kwanza. Yaani haiwezi. Mnajisumbua bure kuripoti account. Account yangu haiwezi kufungwa. Ni si niwaambieje?
Nacheka kama mazuri. Saizi kokote unakoenda my friend, nenda na bodyguard.
Yaani kuna security unaiweka kwenye account ambayo unalipia. Unanunua kwenye dark webs. Ukishalipia account inakuwa secured, hata mtu hata hawezi kuhack. Account yangu nilisha isecure muda sana.
Hey, vipi?
Hello.
How are you?
I'm fine, Gracie. How are you?
I hope si Mkenya.
Wewe ni Mkenya?
Mimi
Grace. Huyo huyo ni mwingine.
Ah, mimi si Mkenya, no.
Wewe ni Mtanzania?
I'm from Burundi.
Oh, Burundi.
No, Burundi.
Wow. I don't know what.
Yeah. Nakwambia Wakenya wamekasirika na wewe.
Sana jamani, kwa nini
Nimemwambia atampiga kila pahali atakapoenda saizi inabidi aende na bodyguard.
Lakini mimi sijaongea uongo jamani, ni wanaume wao ndo wanasema.
Obinna alivyo mchokozi anakuuliza hapo hapo, ehe.
Nimweke nani sasa hapa? Oh.
Aisha sasa.
Hi.
Wanaume wa Kenya ndio walikuambia hatujui kuoga we ajuza. Eh? Umesema ati hatujui kuoga. Wewe ajuza, wewe ndio unajua kuoga.
Osheni kuma, osheni kuma, osheni kuma, osheni kuma.
Na mbona unaenda kusema hivyo kwa live show ati hatujui kuoga?
Amisa
Nimemtoa kwa sababu kwanza anatukana. Unatukana nini? Kwani nimetukana mtu?
baadaye nitakuagiza.
Atoe fact.
Wanakuaga hivyo.
Ni zamani kasema hivyo kwa kamera.
Yes. Ila ngoja niwaambieni kitu. Ukitaka kunitukana uko na mwili mzuri. Ah, nimechoka.
Hawajakutia.
Wanaume wao wanakuja kuni DM kwa kasi. Wanataka waone kuma inayoshwa vizuri na kuwaje.
Mama.
Lakini mimi I'm not interested. I'm not interested.
Huoni wako na Vera Sidika.
Sasa wanataka mtu mdogo mdogo.
Tulisema Vera Sidika ni mamako, ni umri wa mamako.
Sijui ana miaka mingapi ya jana.
Uko sura ngumu sana. Hebu muangalie ajuza huyu. Guoko gogu.
Nilikwambia. Alikuwa anakuchokonoa. Nilikwambia.
Ngoja kwanza nisimame. Kuna watu hapa wana send rose. Let me twerk.
Le. Naam. Mwambie kutumia Simba. Tayari. Tayari.
Umezima kamera.
Kuletea ripoti.
Amna. Mimi akaunti yangu nimeisecure. Yaani wanajisumbua bure. Yaani mnajisumbua. Ah, se.
You are a father of girls, girl child. You are raising your children on your own. The mother of these children trusts you with these children. Girl child. How low are you going to go on women? Over and over and over on social media, Obinna. We can get rid of you on social media. Do you know that? If we got rid of Kibe, who are you? Where is Shaffie Weru? I'm asking again. Joy, unaambiwa you play the next video. No, we are going to report the YouTube. We will report the YouTube. It will disappear. That is the only way to discipline this guy, because he does not want to discipline himself. He does not want to conduct himself in a way that pleases a woman in Kenya. He has done it repeatedly, over and over. What does a foreign woman has to do with us, Kenyan women, to disrespect us to that extent that this woman is talking about our private parts online with a Kenyan man who should be respecting us?
The business of Obinna was to stop the interview. Angetufanyia justice and to say, "I'm sorry." That's it. But for him, the tea was teaing. The tea was hot. The tea is too hot. Why are you bringing a flower in the middle of the tea? Guys, Kenyans, let us know our worth and let us know how far can somebody take us. We fight as Kenyans. We are Kenyans when we fight. But when it comes to a foreigner coming to disrespect us, it's going to be different. On social media, it's going to be different. So if you are a foreigner and you are coming to disrespect us women in Kenya, we are not going to allow it. We are not going to allow it. So, I'm telling Obinna this. We are giving him until tomorrow. Afungue live. I apologize. I am a Kenyan woman who has felt offended by those statements. And I am presenting women. We have children. And we want these our children to respect us. We are not even requesting. We are demanding. Obinna, we are demanding that you come out and apologize publicly to us. Ama kaende kaende, tukuanzie drama na tukufungie maisha yako. Now you go back to the village where you came from. You came from the village. You never used even a flushing toilet as a teenager. Hizi ni vitu umepata when you are growing up, when you have seen light in Nairobi. You will go back to your village. We are gonna make sure you go back to your village if you don't respect us. Unakuja sana. You are coming too much. Oh. So guys, I am done. I'm not going to extend this thing too much. We are demanding Obinna ajitokeze. Tunataka apology and a good one. And we want this video removed from social media about this woman disrespecting us. We want that YouTube gone. We want that interview deleted. Or hiyo YouTube ya Obinna ndio tubebe. Kwani ni kesho? Hakuna kubembeleza punda kwa mteremko, ni usukume ianguke tukiedaga. Okay? Muna insist kuna part ingine ya Pamela. Hiyo part iko wapi? Because Joy is not there.
Zimelipuka, zimelipuka, zimelipuka.
Kibe was a repeated abuser of women online until he reached me.
Radausha ni mi wezingor kita kumapala wanaburuka ni warena shinda kuka nuclear zimelipuka.
How did we discipline Kibe? By getting rid of his YouTube. So, Obinna, we want you to come out and apologize, or tunapita na YouTube yako.
Mi wezingor full buda kita kumapala wanaburuka ni warena shinda kuka zimelipuka, zimelipuka,
We as Kenyan women, we are going to write a letter to YouTube itself, how you are disrespecting us women online.
zimelipuka. Nuclear dini bad mpaka kwa bot crown uso imeikitaja
It is not the first time, it is not the second time, it is not the third time, it is forever.
na si ati na force kani editor dose of course and copper members baraka machemba dunia kichoka mimi tiwa denda mina sito operator hebu tembeza ama ulimi
To deal with Obinna is going to be so easy. We are going to take away these things that make him feel he can sit on us, spit on us, disrespect us. What makes Obinna big? It is YouTube, where he is minting money with innocent content creators that does not pay attention to their stories that they give him. Imagine Anabenta waking up at 3 o'clock in the morning for attention ya Obinna. It is sad. We Kenyan women, we have let this man loose. Obinna is going to be a perpetual offender to Kenyan women because we give him this ticket freely. We do not know our worth as women. This is why he's doing these things he's doing. Imagine him saying that mtu ameleta kwa flower in the middle of a heated debate. For him, That is entertainment. What is presenting there. That is a heated debate that deserves to go on. Nobody should interrupt that talk because it is very important and it is very interesting because it is about Kenyan women being disrespected on social media. Mnaniambia nisichome sana. Obinna amejichomea over and over and over. Remember when I was going to take my trophy as the best content creator 2023? What did Obinna do in front of Ida? What did Obinna do in front of Ida? What did Obinna do? Mnaniambia I go slow on Obinna. What did Obinna do on that night? It was my brother taking that trophy. What did Obinna do? I should go slow on Obinna. Obinna baby mamas have come out here crying about his behavior. But we just look away. We don't pay attention. We don't pay attention to this guy. How he disrespects people who put food on his table. It is we Kenyans that put food on Obinna's table with this content thing that he put on his YouTube and sells it. I'm part of his YouTube because he has interviewed me before. So I have brought some food on his table too, as Obinna. He has interviewed me. I have told my story out there. It is streaming. He is eating with it. He is feeding with it. So the only way, this is how people got rid of Kibe. Kibe was a constant offender of women. Constant. Where is Kibe? If you think Obinna is too big to bring down, where is Kibe? Have you asked yourself, where is Kibe? Kibe was huge. Kibe ndiye alikuwa kusema. Where is Kibe? Where is Shaffie Weru? These are big wigs of social media. Where is Shaffie Weru? So you think we cannot cut Obinna's legs if we want to? Kenyans, we can go low if we want to, because it is enough. We can go low on Obinna, and we will go low on him, because we are not going to let this behavior go on and on.